Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo ningependa kuwatia moyo na hamasa wale wote ambao wanapigania haki ya nchi ya Tanzania, wale wote ambao wanapigania uhuru wa mtu wa Tanzania, na hasa ningalipenda nijikite kwenye kumzungumzia mtu mmoja, kuzungumzia jinsi ambavyo Mungu mwenye enzi na Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye sauti ya mwisho, Mungu asiyeulizwa kwa nini, mambo ambayo ameyatenda kwa ajili ya kumsimamia mtu huyo ambaye ni mzalendo nambari moja wa nchi ya Tanzania. Na yasema haya kwa sababu nimeyajua kwa muda mrefu na kwa sababu ni swala la kupendeza sana kama Watanzania wataelewa mlolongo mzima wa yale aliyoyafanya Mungu, wataweza kuwa na matumaini zaidi, na zaidi ya hapo wataweza kuwa na shukurani na moyo wa pekee kwa yale Mungu aliyotenda, kwa yale Mungu aliyomtendea kiongozi huyu, mpigania haki huyu, ndugu Tundu Antipasi Lissu. Ndugu zangu wa Tanzania, Lissu hakupigwa risasi mjini Dodoma kwa bahati mbaya. Shambulio la Tundu Lissu lilifanywa kwa kupangwa. Shambulio la Tundu Lissu lilifanywa kwa kushinikizwa. Shambulio la Tundu Lissu lilifanywa na wale wale wenye jeuri kubwa ya kulazimisha mambo ya ajabu na aibu kufanywa katika taifa. Shambulio la Tundu Lissu lilifanywa kwa shinikizo la yule ambaye alisisitiza uchaguzi wa Zanzibar ufutwe. Shambulio la Tundu Lissu lilikuwa limefanywa na kusisitizwa na yule ambaye alipanga na kufanikiwa kumuassassinate Imran Kombe. Shambulio la Tundu Lissu, pamoja na kwamba limetekelezwa na azma ya John Pombe Magufuli, lakini aliyekuwa nyuma ya shambulio hilo ni wale wale ambao walilazimisha na kushinikiza kuuawa kwa ndugu Horace Kolimba. Na mara nyingi kama nilivyokuwa nikisema huko nyuma, siku za nyuma, uhalifu una signature. Mkiona jinsi ambavyo Imran Kombe aliuawa, hakuna tofauti sana na jinsi ambavyo Tundu Lissu alitaka kuuawa. Mkiona jinsi ambavyo Imran Kombe aliuawa kwa kuandamwa na kufuatwa nyuma, hakuna tofauti sana na jinsi ambavyo Tundu Lissu aliuawa, alipangwa kuuawa. Ndugu zangu, mambo ambayo yamefichika na hamkuyajua ni kwamba wiki moja au siku chache kabla ya kurejea nchini Mheshimiwa Tundu Lissu, labda nirudi nyuma kidogo, kabla ya Tundu Lissu kuanza kutangaza azma ya kurudi nchini, wako ambao walipiga kelele na kupanga kuangamiza maisha yake kama atakuja na atarudi nchini. Mojawapo ni aliyekuwa mkuu wa operesheni anaitwa kwa jina moja Nyaulingo. Kwa wale ambao walipanga hayo wanajua kilichomtokea Nyaulingo. Na vile vile siku chache kabla ya kurejea Tundu Lissu nchini walikuwa wamepanga mambo mabaya, lakini mshtuko mkubwa, yule ambaye alikuwa amewapa moyo na kulazimisha sana kwamba Tundu Lissu amalizwe, na akawaambia kwamba itapita tu kama upepo uvumao, naye Mungu akaamua kumnyanyua. Sina haja ya kutaja ni nani.
Hiyo ili send shock waves, kwa sababu waliotaka kumuua Tundu Lissu walikuwa wanajua kwamba mtia moyo mkuu juu ya Tundu Lissu auawe alikuwa ni nani na kimempata nini. Wakawa hawana jinsi, hawajui la kufanya. Tundu Lissu akafika nchini. Lakini si hapo hayo tu, yule ambaye alikuwa amepanga, aliyekuwa kinara wa wale waliokuwa wale guards, presidential guards waliomfuata Tundu Lissu kumpiga risasi, yule aliyeambatana nao akiwa kama kinara, mnajua hiyo aliyompata jijini Dar es Salaam na hali yake ya kufedheheka mpaka leo. Hii ni kusema nini ndugu zangu? Kwamba hata kama hali ya kukata tamaa inajitokeza, Mungu ambaye alizuia Tundu Lissu asife, Mungu ambaye alimpigania hata wale ambao walitaka kumwangamiza wakipanga tena kumwangamiza, akaamua kumvuna mmoja mmoja na kuwaaibisha. Mungu huyu atakuwa naye mpaka mwisho na kukamilisha makusudi na destiny aliyo nayo kwa ajili yake na kwa ajili ya kumtumia kama chombo cha haki katika nchi ya Tanzania. Msikate tamaa. Wakati mwingine giza linapoonekana ndipo asubuhi inakaribia. Wakati mwingine hali ya kukata tamaa inapotokea, tumaini linapopotea, ndipo Mungu anapoonekana, ndipo Mungu anapotenda, ili kusiwepo na mashaka kwamba ametenda yeye. Mungu alimwacha Musa mpaka alipofikia kabisa ukingo wa bahari, ndipo akaigawa bahari ya Shamu. Mungu alimwacha Joshua akakaribia kabisa katika mto na kuweka miguu yao katika maji na sanduku la agano, ndipo mto ulipogeuza njia na kupanda milimani. What a wonder to happen that the river can change course and change the direction. Lakini yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu aliwaacha Shadrach, Meshach na Abednego wakatupwa katika tanuru la moto, ndipo akashuka katikati yao kama mwana wa miungu, na moto haukuwateketeza hata mavazi yao. Lakini walipokuwa wanachukuliwa kutupwa kwenye moto ulioongezwa mara 7 ili kuwatisha, na yule mtesi wao kwa kiburi sana akawaambia, fateni ushauri wangu, sujuduni muinamie sanamu yangu, kwa maana ni Mungu gani huyo atakayeweza kuwaokoa kutoka katika mkono wangu? My God, my God, my God, my God. Kama kuna kitu ambacho Mungu kinamchefua ni dharau juu yake. Mfalme Nebukadneza akawaambia, kama sijakosea, kama sio Nebukadneza ni Belshaza, akawaambia, ni Mungu gani huyo anayeweza kuwaokoa kutoka katika mkono wangu? Ndiyo maneno wanayoyasema leo hawa magaidi, hawa mafisadi, hawa washenzi wanaofanya kila aina ya uhuni, ni kwa sababu wanamdharau Mungu. Mtu anayeweza kuonea, mtu anayeweza kupora haki ni mtu ambaye hana lingine bali anadharau kuu kwa Mungu na uumbaji wake. Na hapo ndipo Mungu anawatweza wenye kiburi. Hakuna kiburi kinachozidi kiburi cha kuonea. Unapozini umejaribiwa, unapolewa umejaribiwa, unapokasirika umejaribiwa, lakini hakuna jaribu la kutaka kuharibu maisha ya mwingine, bali that is wickedness au uovu. Na kwa hilo sijui kama kuna msamaha, bali mkono wa Mungu utakuangukia. Basi ndugu zangu, hicho ndicho kisa cha Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini pia kulikuwepo na fitina nyingine ambayo Danieli aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya ugenini, ambako vile vile ndiko ambako Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, naye alimkuta mambo ya fitina, akatupwa katika tundu la simba kwa sababu alikuwa anamuomba Mungu wake na kutaka kumwabudu mwanadamu. Mungu aliacha mpaka alipoingia katika tundu la simba, ndipo akawafunga simba midomo yao. Mungu alimwacha akaingia katika tundu la simba, ndipo akawafunga simba midomo yao. Vile vile wanafunzi wa Yesu walipokuwa naye akiwa mbali na Yerusalemu, ukapelekwa ujumbe kwake kwamba uliyempenda anaumwa, Lazaro. Lakini Yesu akakaa siku tatu zaidi, na kwa kuwa yeye alikuwa na uwezo wa utambuzi wa kimungu, akajua kwamba sasa Lazaro amekufa. Akawaambia wanafunzi wake, ndugu yetu Lazaro amelala, twendeni tukamwamshe. Wanafunzi wake wakasema, kama amelala basi ana ahueni. Yesu akaona hawaelewi, akawaambia, Lazaro amekufa, twendeni Yerusalemu. Wakamwambia, usiende Yerusalemu kwa sababu wanatafuta kukuua. Akawaambia, kungali mchana bado, kwa maana saa yake ilikuwa haijafika. Alipofika katika kijiji cha Mariamu dada yake na Lazaro, akamkimbilia na kusema, na Martha dada yake Lazaro wakamkimbilia na kusema, Mwalimu, kwa nini ulikawia? Ungalikuwepo ndugu yetu asingalikufa. Yesu Kristo akawaambia, aminini tu mtauona utukufu wa Mungu. Akawaambia, mlimlaza wapi? Martha akamwambia Yesu, ananuka sasa. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna tena tumaini. Kwa maana nyingine ni kwamba haitawezekana tena. Kwa maana nyingine ni kwamba hatutarajii tena kuona utukufu na ushindi. Yesu akalia aliposikia vile, kwa kuwa alijua hawaamini. Akawaambia, twendeni mliko mlaza. Wao wakadhani kwamba anakwenda kutoa heshima za mwisho. Ndugu zangu, Yesu Kristo hatoi heshima za mwisho. Akija katika msiba wako, amekuja kukuletea tumaini, hajaja kulia na wewe. Akija katika msiba wako, hajaja kukupa upako wa mwisho, amekuja kukufufua na kuleta tumaini. Yesu akawaambia, ondoeni jiwe. Wakasema ananuka sasa. Wakaondoa jiwe anyways. Yesu akasema, Lazarus, toka huku nje. Lazaro aliyekuwa ameoza, Lazaro aliyekuwa hana mfumo wa damu tena, Lazaro aliyekuwa brain dead, Lazaro aliyekuwa viungo vyote, maini, figo na kila unachokijua. Lazaro umeme wa mwili ambapo ulikuwa hauko tena, kwa maana umeme wa mwili unatokana na kemikali ambazo zinaendeshwa kwa kutumia neurons, zote zimeoza. Lazaro akatii sauti ya mwana wa Mungu akatoka. Ndivyo hivyo na ninyi ndugu zangu, muweze kumwamini Mungu wa matumaini aliyeweza kuzuia mauti, kwamba hata kama hali inaonekana ni kiza, Mungu ana uwezo wa kuangamiza in the twinkling of an eye washenzi, waovu wanaodhani na wanaosema kwa fidhuli kwamba ni Mungu gani anayeweza kuwatoa kwenye mkono wetu. Ndivyo wale walioshauri Tundu Lissu auawe walipoishia, hata wale waliobaki wakawa hawana la kufanya. Yule aliyetaka Lissu azikwe haraka haraka, Lissu akashuhudia maziko yake. Yule aliyeshauri Lissu azikwe haraka haraka, Lissu alishuhudia maziko yake. Na wale waliotekeleza mpango wa kumpiga risasi, waliofyatua risasi na waliosimama wakitazama, wote Mungu amewaibisha, na wengine wamekatwa miguu na wengine wametahayarika, na bado msipoteze tumaini. Mungu ataweza kuwaondoa kwa mkono wake mwenyewe. Mungu ataweza kuondoa kwa mkono wake mwenyewe pale watakapoona mikono yenu ni dhaifu, pale watakapoona machozi yenu si kitu. Mungu atatumia machozi yenu kama gharika ya kuwasafisha na kuwatokomeza katika vilindi vya bahari, wasionekane tena. Muweni na tumaini kuu, muombe sana na kutumaini. Mungu anaweza. Mungu anaweza.